Naomba nisichukue muda wowote, nimkaribishe moja kwa moja mgeni rasmi Mheshimiwa Shamata ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Micheweni, ambaye pia ni waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na umwagiliaji, ili aweze kuzungumza nanyi kidogo, lakini pia aweze kutoa zawadi kwa wachezaji mbalimbali ikiwemo timu iliyoshinda, lakini wachezaji bora, lakini pia na timu ambayo ilikuwa ina nidhamu katika kipindi chote cha uendeshaji wa ligi yetu hii. Baada ya maneno hayo, naomba sasa tunyamaze kimya ili nimnyanyue mheshimiwa mwakilishi aweze kuzungumza na ahitimishe ligi yetu hii. Jamani, tuko tayari?
Tukiwa tumelengo ambalo tulitarajia, tukiwa tumelifikia. Lakini jambo moja nataka niwaambie kwamba michezo siku zote anaunganisha watu. Michezo inatusaidia kuondosha matabaka katika miongoni mwa watu. Sasa leo tumeshindana tukiwa ni vilabu saba ndani ya shehia ya kijiji ya shehia mbili, lakini mwisho wa siku tukaweza kufikia hali ambalo tumelifikia leo. Nataka niwaambie michezo ni afya. Michezo sasa hivi ni ajira. Niwaombe wanakijiji, vijana wetu wa Kiuyu Mbuyuni na jimbo zima la Micheweni kwa ujumla, hebu tushirikini kwenye michezo tupate tuibue vipaji vya ziada, ili kusudi vijana hawa waweze kutuwakilisha vyema. Jitihada zetu kama wawakilishi na wabunge na madiwani tumeanza kuzichukua ya kupeleka maombi serikalini kama ambavyo umeona, tupatiwe viwanja vya michezo. Lakini viwanja vya michezo hivyo tunataka kwamba matokeo yake tupate wana michezo. Na dunia sasa hivi inakuwa, mchezaji hata aliyekuwa Kiuyu ikiwa anacheza vizuri, basi atatafutwa aende akacheze kwa timu ambazo zina uhitaji mkubwa. Leo mimi niseme na mambo machache ambayo nimeyagundua katika mchezo wetu. Kwanza mimi mmeniheshimisha. Nilipoambiwa kwamba mmelumbana, kwamba wengine ameotea kwa pani hauchezeki, nilitaka kuwashangaa sana. Lakini kwa hekima na busara za viongozi wetu, sote kwa pamoja tumekubaliana mchezo huu mchezo tumalize, tuandae ligi nyingine ambayo itatusaidia katika kwa msimu mwingine wa baadaye. Kwa hiyo leo mimi niseme kwamba tumekuja tumekubaliana kutoa zawadi. Mshindi wa kwanza tunampatia jezi na mpira mmoja. Mshindi wa pili tutampatia mipira miwili, na mshindi wa tatu tutampa mpira mmoja. Lakini vile vile tutakuwa na timu yenye nidhamu, kwa sababu lazima tulipata taarifa timu nyingine zilionyesha kidogo kukosa ustahimilivu kidogo na ustaarabu. Kwa hiyo timu ilionyesha nidhamu, kwa kuwa nidhamu tunaijali, tutaipa zawadi. Lakini pia na zawadi nyingine tatu. Aliyofunga magoli mengi kuliko wote naye tunampa zawadi. Tutakuwa na wachezaji ambao wameonyesha mchezo wenye umahiri na wa kutuvutia wengi, hata mgeni rasmi kavutiwa na mchezo huo, nao tutawapa zawadi. Baada ya maelezo hayo, mimi niseme tu, ndugu zangu, wananchi wenzangu, basi sisi mchezo huu umetuonesha heshima. Naomba sasa waandaaji tuandae gemu nyingine au ligi nyingine ambayo itachanganywa na vijiji vingine, hata kama tutawaita mje tucheze hapa. Lengo letu ni kuona uwezo wenu kwa kucheza hapa peke yake, mitaa kwa mitaa inasaidia, lakini tufanye wakati tutoke turejeshe hamasa nyingine. Lakini la mwisho ni waombe majina timu ambazo mmezipa, mimi binafsi nina ushauri, twendeni tutumieni, kama tunacheza timu za mitaa, tutumieni mitaa yetu, tujue mtaa gani bora zaidi. Ningefurahi sana leo kusikia kwamba Taifa, nikiambiwa kwamba Makombani FC, ningefurahi zaidi kwa sababu wazee wa Makombani watajua kweli wamezaa vijana walio imara. Jamaa msinune, lakini Makombani oye! Makombani oye! Lakini vile vile na Mungo nao basi tungesema Shanake FC, maanake kama wamepigwa na Makombani tujue Shanake wametandikwa, ndio kweli. Lakini kama kuna timu nyingine pia tutumie mitaa yetu kwa timu hizi za mitaani.
Ili tujue wazi, wazee wakifika leo wajue kama Makombani wako imara sana. Makombani oye!